Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na series ya miaka 7,000 dunia na tumezungumza vitu vingi na tukasema kwamba kulingana na unabii katika Biblia tokea katika uumbaji dunia ina takribani miaka 6,000 na kuna unabii wa miaka 7,000 dunia, yaani miaka 6,000 ya mwanadamu na miaka 1,000 ya utawala wa Kristo. Sasa tumezungumza namba nyingi sana, tukasema kuna miaka 6,000, kuna miaka 7,000, kuna miaka 2,000 tangu Kristo, kuna miaka 4,000 tangu Adam, kuna miaka 2,000 tangu Adam mpaka Ibrahim, miaka 2,000 tangu Ibrahim mpaka Yesu, miaka 2,000 tangu Yesu mpaka ujio wa Yesu mara ya pili, na miaka 1,000 ya utawala wa Kristo duniani. Tumezungumza namba nyingi sana. Naomba leo tuangalie kuhusiana na namba, tuzungumze kuhusiana na namba na tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa namba katika unabii. Leo tutaangalia umuhimu wa namba katika unabii. Naamini Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu tutazungumza vitu ambavyo unavifahamu, lakini labda tu kuviangalia kwa jicho la tofauti, kwa jicho la kinabii, na leo tutaenda kuvifunua kuhusiana na namba. Na leo tutaenda kuangalia tu mfano mmoja. Kuna na mifano mingi ya kuweza kuzungumza, lakini leo tutaangalia tu mfano mmoja. Naamini huo utakufunua ili uweze kupata picha ni vitu gani haswa unatakiwa kufahamu kuhusiana na namba. Na leo tutatolea mfano mmoja tu, na nina tarehe hapa mbalimbali kama unaona vizuri, nina tarehe nimeziweka hapa na nimeweka kwamba kuna tarehe, lakini pia kuna tukio ambalo limetokea katika hizo tarehe, alafu kuna namba ambayo inapatikana kutokana na hizo tarehe. Tutaangalia kila tarehe tukio lake na namba ambayo inahusiana na hiyo tarehe. Mungu akusaidie usikilize pole pole mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna vitu ambavyo utavisikia, naamini vitakupa ufunuo wa tofauti kidogo, ili kuweza kuelewa kwa nini Mungu anatumia namba. Anatumia namba 7. Utakuta kuna makabila 12, kuna anachagua wanafunzi 12, ana namba, ana wazee 24, ana namba ni 3, ana namba 1, anatumia namba 4, anatumia namba 40, wanaweza zunguka jangwani siku 40, anatumia namba 50 ambayo ni unit ya Jubilee moja kila baada ya miaka 7, 7 mara 7 49, na ule mwaka wa 50 unakuwa ni Jubilee. Hizi namba zina maana gani? Asikudanganye mtu, kila namba ina maana yake kinabii. Leo tutaenda kuangalia umuhimu wa namba ndani ya unabii, na nimesema tutatumia hizi tarehe ambazo nimeziweka tu kama mfano, alafu tutaenda kuangalia ili uweze kupata picha haswa ninachokisema. Sasa nimesema nimeweka tarehe hapa na kila tarehe kuna tukio lilitokea. Tuna tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1914. Hizi tarehe ushakuzisoma shuleni, labda tu ukuwahi kuziangalia kwa jicho la tofauti, lakini hizi tarehe umezisoma shuleni na tumefundishwa mashuleni kwa waliosoma history, tumefundishwa tokea primary hizi tarehe zilitokea matukio gani. Tuanze na hii tarehe ya kwanza, tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1914. Kilitokea kitu gani hapa? Kwa wanaokumbuka, hii ni siku ambayo nchi inaitwa Austria Hungary ilivamia, ilitangaza vita dhidi ya Serbia baada ya jamaa mmoja anaitwa Archduke Ferdinand Franz kuuliwa. Kwa hiyo ikatangaza vita na dhidi ya Serbia, na kupitia hiyo vita ndio kikapatikana hiki kitu ambacho tunakiita vita ya kwanza ya dunia, World War 1, kupitia hii nchi ya Austria Hungary kuivamia Serbia na ikapelekea vita ya kwanza ya dunia. Ina maana hii tarehe specific kabisa, tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1914 ndio ilikuwa mwanzo rasmi wa vita ya kwanza ya dunia. Lakini pia hii tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939 ikawa ndio siku ambayo Ujerumani ikaivamia nchi moja inaitwa Serbia, ambayo ikapelekea mataifa kama Uingereza na Ufaransa kutangaza vita pia na Ujerumani, ambayo ikapelekea vita ya pili ya dunia, inaitwa World War II, ikapelekea vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo tarehe tumejifunza kwenye history kwamba hii tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1914 ilikuwa ni vita ya kwanza dunia. Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939 ilikuwa ni vita ya pili ya dunia. Lakini lengo letu kuja hapa kwenye namba hizi, tarehe zinawakilishwa na namba gani na tunapataje hizo namba? Naomba tutazame kitu kimoja. Tukiangalia tarehe 28 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1914. Hii inawakilishwa na namba gani na jinsi gani ambavyo unaweza kuipata? Hii tunaweza kuipata kwa kujumlisha hizi namba na kuziweka katika mpangilio mzuri, yani 28 7 mwaka 1900 alafu tukaweka 14, tukazijumlisha hizi namba 28 jumlisha 7 jumlisha 19 jumlisha 14, tunapata 28 jumlisha 7 inakuwa ni 35. 35 jumlisha 19 inakuwa ni jumlisha 14 inakuwa ni namba 68. Kwa hiyo tumegawanya hii 1914 tumegawanya kwa mafungu ya mawili mawili, tumepata 19 jumlisha 14 jumlisha 28 jumlisha 7, tumepata namba 68. Mtu wa Mungu, ninachokifanya hapa ni kitu ambacho kinajulikana na watu wa duniani. Watu wanavifahamu hivi vitu sasa, watu ambao wanaendesha mambo huku duniani. Shetani anafahamu jinsi ya kufanya hivi. Shetani anafahamu umuhimu wa hizi namba. Nimesema World War 1 ambayo ni tarehe hii imewakilishwa namba 68 kulingana na mahesabu ambayo tumefanya hapa madogo sana. Lakini pia tuna hii tarehe ya pili ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939. Je, hii tarehe inawakilishwa na namba gani? Nitafuta hapa ili nifanye mahesabu mengine tena ya kuhusiana na tarehe hii ya tarehe 28 tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939 ambayo tumesema Ujerumani ilivamia Serbia na kupelekea mwanzo wa vita ya pili ya dunia. Lakini tunachotafuta ni inawakilishwa na namba gani hii tarehe? Kumbuka hizi tarehe ni namba, na namba zimekuwa zikitumika katika unabii tangu dunia imeanza. Tumesema Mungu akaumba dunia kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Hizo namba zina maana, 6 ina maana yake, 7 ina maana yake, 12 ina maana yake, 3 ina maana yake, 4 ina maana yake, 1 ina maana yake, 40 ina maana yake, 50 ina maana yake, 49 ina maana yake. Na kuna njia ambazo unaweza kupata matukio ambayo yametokea kulingana na namba, na namba ikakupa picha fulani, na kwa sababu namba ina maana, namba ni njia ya Mungu kupeleka unabii. Lakini sio tu Mungu, hata shetani anatumia namba katika kutimiza mambo yake. Tumesema kulingana na hii tarehe tumejumlisha 28 jumlisha 7 tukagawanya hapa ili kupata, tukajumlisha na 19 na 14 tukaja kupata namba 69. Lakini tuangalie vita ya pili ya dunia ambayo tumesema ilifanyika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939. Kwa ni tarehe 1 jumlisha mwezi wa 9 jumlisha 19 jumlisha 39. Narudia tena, mtu wa Mungu, tumegawanya kwa mafungu ya mawili. Kuna njia jinsi ya kuweza kupata hizi namba, lakini hatujaongeza namba yote wala hatujapunguza, ni tumeweka tu katika mafungu ili kuweza kuzipata namba ambazo tutazijumlisha ili kuweza kupata hii value ambayo tunahitaji huku mwisho. Lakini bila shaka kama umeshapatia vizuri, hii tunapata nayo ni 68. Kama unaweza kujumlisha mwenyewe hapo, 1 jumlisha 19 inakuwa ni 10, 10 jumlisha 19 inakuwa ni 29, 29 jumlisha 39 inakuwa ni 68. Kwa value ya hii tarehe ambayo ilianza vita ya pili ya dunia ilikuwa ni value ya namba 68. Nadhani unaanza kupata picha sasa kwamba kumbe namba ina maana. Na kama unaona vita ya kwanza dunia ilikuwa ni ina value ya namba 69, lakini pia World War 2 ilikuwa na value ya 68, World War 2 nao ilikuwa na value ya 68. Lakini tuna hii tarehe ambayo ilikuwa ni takriban miaka mitatu iliyopita, ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Hapa kulitokea tukio gani? Lakini kabla hujaangalia tukio, naomba tuangalie value ya hii namba, alafu utapata jibu tukio gani ambalo lilitokea katika huu mwaka. Ilikuwa ni tarehe 24 ambayo ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2022. Hebu tuangalie value ya hii tarehe ilikuwa ni ina value ya namba ngapi? Tarehe 24 plus 2 ilikuwa ni 26, jumlisha 20 ilikuwa ni 46, jumlisha 22 ya ni 68, ina value ya namba 68. 68. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ilikuwa ni juzi, miaka mitatu iliyopita, ilikuwa na value ya 68, value ambayo ni sawa sawa na tarehe ambayo ilifanyika vita ya kwanza dunia, value ambayo ni sawa sawa na tarehe ambayo ilianza vita ya pili ya dunia, na value ambayo tunayo hapa ni value ambayo hiyo hiyo ilitokea katika hizi vita mbili za nyuma. Sasa naomba nikuulize swali, hii tarehe kilianza kitu gani? Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Ni kitu gani kilianza hapa? Unaweza ukagoogle tu, mtu wa Mungu, ukapata jibu kitu gani kilianza hapa, na utaweza kuelewa kwamba kila namba ina value na ina matokeo fulani katika unabii, na inatumika kama Mungu ambavyo ametumia namba kuwakilisha vitu fulani, kuonyesha matokeo fulani. Hivyo hivyo hata hizi namba zina thamani na zina maana katika unabii. Tunabaki na swali, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ni kitu gani ambacho kilitokea katika hii tarehe miaka mitatu iliyopita?